Ninasikitika sana kama mama county kwa sababu tunapoanza mtihani kuna baadhi ya watoto wetu wa tayari wako na mimba na wengi labda watazaa wakati wa mtihani. Just to give you a brief history and statistics. 46 children are pregnant in Webuye East, Mheshimiwa Investor. Na tunatarajia hao watoto wafanye mtihani. Hatutawafukuza shuleni, lazima wafanye mtihani. 26 children from Webuye West, wasichana wako na mimba. Jameni, maiwe kaunti njawai. Alafu hata kwa hiyo junior secondary bado tuna watoto wana mimba, wasichana wawili. Hii ndio statistics tayari tumetembea tukapata. Na mama wa kaunti ni wa kaunti mzima. Sasa kama Webuye peke yake tuko na watoto karibu 50 something. Abesema iwe kaunti, mkaunti mno nitakuwa mgeni wa nani? Naomba wazazi wetu, watoto wetu wanapofunga shule, kama wazazi, especially wewe mama, kaa chini na mtoto wako asiende kutembea ovyo ovyo.
Tukiamsha walimu wote hapa, heads of institution, watuambia wale watoto ambao wanafanya mtihani in that year kumekuwa na absenteeism kama ya watoto 20 hawajakuwa shuleni. Watoto wetu wanazunguka hapa, tunapatiwa statistics kwamba tuko na watoto 20 na kitu wenye wanafaa kufanya mtihani, lakini wamepachikwa mimba. Lakini huwa nashindwa, hii mimba ni ya Roho Mtakatifu ama inatoka wapi? Because now we are talking about these girls who are pregnant. We should be talking about the people who impregnated them. Who are these ones? Who are these? Can you give us, can you bring forward these people so that tukiendelea kuhurumia wale ambao wamepachikwa mimba, we also deal with these ones wenye wanapachikana mimba, kwa sababu wenye wanapachikana mimba most of the time sio watoto wadogo, utapata ni watu wazima, and those are the destroyers of the society. We must deal with them.